Awali ya yote, napenda kuwashukuru sana wajumbe wote wa timu hii ya kuratibu hatua za Tanzania kuelekea kwenye utalii wa tiba. Kwanza kwa kukubali uteuzi huu na kushiriki katika kufanikisha mwelekeo huu mpya wa taifa letu katika kuboresha afya, uchumi na mashirikiano na mataifa mengine. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kujionea maendeleo makubwa tuliyoyapiga katika sekta hii ya tiba, alipozingatia jinsi gharama kubwa zinazotumika kuwatibu Watanzania si tu nchini lakini pia katika nchi mbalimbali za Afrika kutafuta matibabu nje ya bara letu, alitoa mwelekeo wa huduma yetu ya afya ianze kuchukua mkondo mpya, iwe na mabadiliko katika mwelekeo wake, tuingie katika utalii wa tiba. Haya ndiyo maono yake mengine, sambamba na maono mengine mengi eneo la afya mmekuwa mkimsikia, sitaweza kuyarudia, lakini hili nalo ni ono lake kubwa kwenye sekta hii muhimu kwa uhai wa taifa lolote nchini. Nadhani kumteua Profesa Janabi sikukosea. Amenitengenezea timu kwa uhuru kabisa ambayo nimekutana nayo hapa, mpaka waheshimiwa mabalozi aliowalinki kwa baadhi yao tu. Nimeona kwamba kazi yangu kama waziri mwenye dhamana imekuwa nyepesi. Nina kila sababu ya kurudi kwa Mheshimiwa Rais na kumwambia kwamba kazi hii iko mikono salama, asubiri mti ukue, achume matunda kiulaini kabisa. Hongereni. Nimefurahi sana kuona diversity hii ya watu mbalimbali. Mimi siwajui, wewe ndio unaojua, lakini nilikuamini wewe, trust yote nimekuwekea, lakini umesolicit vifaa hatari. Kwa hiyo lisimamie hili siku zote. Inshallah Mwenyezi Mungu katufikisha wote mwaka 2024. Amina. Hakutufikisha, msonge mbele, musiliache nyuma, ili sekta ya afya ikachore historia kwenye maendeleo za afya za watu wa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia, lakini kubwa kwenye maendeleo ya sekta zingine, utalii, uchumi na vitu kama hivyo, kwa uwekezaji uliofanywa na serikali zetu hizi kuanzia awamu ya 4, ya 5, ya 6. Ni lazima si tutumie software zetu kutranslate ije kurahisisha maisha ya watu. Sawa ndugu zangu?